Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Mchekeshaji maarufu kutokea nchini Marekani Kevin Hart ameweza kuelezea experience aliyoipata baada ya kupata ajali iliyopelekea kuweza kupata matatizo ya mgongo. Kupitia Ellen Show, Kevin Hart ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumfikisha salama hapa alipo, though aliweza kupata ajali ambayo iliweza kutishia maisha yake. Pia ameelezea moment ambayo ilikuwa ni ngumu kwake ni baada ya kupata matatizo ya mgongo kutokana na ajali ya gari ambayo aliipata na hivyo kufanyiwa surgery ya mgongo wake, kitu ambacho kilipelekea kupitia kwenye wakati mgumu zaidi, kwani anasema kuwa aliona maisha yake yote kama amebadilika kabisa. You don't realize that your back is connected to everything. Coming out of back surgery, everything changed because you are kind of helpless. That's when you get to see what matters. Life treats you in a complete different way. Hayo ilikuwa ni maneno ya Kevin Hart kupitia Ellen Show. Kevin Hart now time anaendelea vizuri kiafya na ameendelea kuachia episode tofauti tofauti kama Cold as Ball and Straight from the Heart. Pia yupo mbioni kuachia pati ya pili ya Jumanji ambayo ameshirikishwa waigizaji wakubwa kutokea pale pale nchini Marekani kama Don Johnson pamoja na Jackie Black. Huyo ni Kevin Hart. Ukiachana pesa, umaarufu, umalikia alionao wa muziki, Queen B Beyonce ameweza kushare moment ambayo imewahi kuwa ngumu kwenye maisha yake ya kifamilia. Beyonce kupitia RUK ameelezea kuwa mwaka 2010 aliwahi kupatwa na tatizo la miscarriage, yani kuharibika kwa mimba. Mama huyu mwenye watoto watatu for now, mtoto wa kwanza aliweza kumpata mwaka 2012 aitwa Blue Ivy, and mwaka 2017 akawakaribisha mapacha. Beyonce ameeleza kuwa mwaka 2010 ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana kwenye maisha yake yote, na ulikuwa ni mwaka ambao ameweza kumfundisha mambo mengi sana. Hata alipokuja kupata mtoto wa kwanza iliweza kubadilisha maisha yake yote. Beyonce alisema kuwa success looks different to me now. I learned that all pain and loss is in fact a gift. Having miscarriage taught me that I had to mother myself before I could be a mother to someone else. Hayo ilikuwa ni maneno ya Queen B Beyonce kwenye moja ya interview ambayo alifanyia huko nchini Marekani. The Young Money Boss Lil Wayne ameweza kutangaza rasmi mwezi ambao album ya Funeral itatoka rasmi mwaka 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna mmoja ya shabiki ambaye aliweza kuuliza swali kuwa album ya Funeral itatoka lini, and Lil Wayne akarespond kwa kusema kuwa mwezi February mwaka 2020 album ya Funeral itatoka rasmi. Funeral album itakuwa ni mwendelezo wa album ya The Carter 5 ambayo iliweza kutoka mwaka 2018 na kufanya vizuri. Tunafahamu for now ambayo kuonekana ikiwa studio na Big Sean ikaelezwa kuwa ni moja kati ya kazi ambayo itapatikana kwenye album ya Funeral, lakini pia Lil Baby ni moja kati ya artist ambayo amewahi kusema kuwa anamappreciate sana kutokana na kile ambacho anakifanya and atahusu pia kwenye album ya Funeral, so we are waiting for some magic kutokea kwa Lil Wayne. Siku ya Jumanne, msanii Chris Brown aliweza kuwasisimua mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kushare picha ya mtoto wake wa pili aliyezaa na Ammika Harris ambaye now time hawako pamoja kama wapenzi, na kitu ambacho kilikuwa ni positive zaidi kutokea kwa Chris Brown baada ya kushare picha hii ni kureveal jina la mtoto wake ambalo ni Aiko Katori Brown. Huyu ni mtoto wa kwanza kumpata yeye pamoja na Ammika Harris, lakini pia ni mtoto wa pili kwa Chris Brown. Mtoto wa kwanza ana miaka 5 for now, anaitwa Royalty ambaye alimpata na Naya Gazman, and that the positive story kutokea kwa Chris Brown. Kuelekea mwishoni mwa mwaka 2019, Nicki Minaj ameweza kuelezea miezi 12 ya mwaka huu na yale mambo yote ambayo ameweza kumtokea ikiwemo mahusiano, Queens Radio pamoja na michongo mingine ya kimuziki. Na miongoni mwa hayo kubwa zaidi ilikuwa ni lile ambalo aliweza kutangaza mwezi Septemba kwamba anataka kuachana na muziki na kujihusisha zaidi na masuala ya kifamilia. So now time amereveal kuwa hatoachana na muziki kamwe na kuwa anapenda sana kuwa karibu na mashabiki zake, hivyo hatokaa na kufurahia hata kidogo kuona anakaa nao mbali tena. I love music and interacting with fans, so I can't really see taking myself completely away. I want to be open to other possibilities in my life. I do believe it's important to become a woman outside of the magnifying glass. I have to make sure that I'm well-rounded as a human being. Ukiachana hilo, pia Nicki Minaj aliweza kuzungumzia mafanikio ya radio yake ambayo inapatikana online, Queens Radio, ambayo imeweza kuvunja rekodi kuwa miongoni mwa radio ambazo zinapatikana online na zinasikilizwa sana. Nicki Minaj ameweza kusema kuwa alishangazwa na hicho kitendo, kwani hakuwahi kuamini kuwa hata siku moja angeweza kuja kuvunja rekodi kwa radio ambayo inapatikana mtandaoni kusikilizwa zaidi duniani. Hii ndio story ambayo imeweza kushika nafasi ya kwanza kupitia The Big Five ya SNS Simulizi NaSauti with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medic Zedek.